Kwenye maonesho haya ya Nane Nane 2024, na bahati nzuri leo tumetembelewa na mkurugenzi mkuu wetu, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA, CPA Anthony Mzee Kasore. Kwa hiyo karibuni sana.
Leo tuko katika banda hili la Nane Nane mkoani Dodoma, ambapo shughuli hizi za Nane Nane zinafanyika kitaifa katika mkoa huu wa Dodoma. Na kwa upande wetu sisi VETA tumeshiriki katika shughuli hizi na maadhimisho haya ya shughuli za Nane Nane, ambapo sisi kama VETA majukumu yetu makubwa ni utoaji wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini. Na mafunzo ya ufundi stadi nchini haimaanishi ni ufundi tu aina moja au kuwa na aina moja ya ujuzi, ila ujuzi wa maeneo mbalimbali. Na kama ilivyo ada kwa upande wetu sisi VETA pia tunatoa ujuzi kwenye masuala mazima ya kilimo, ufugaji, uvuvi na maeneo mengine kote huko sisi tunatoa ujuzi. Unatambua vijana wapo, kuna vijana wengi sana hapa nchini wapo kule ni mafundi wazuri, na tunawakabidhi hata vyombo vyetu vyenye thamani kubwa kwa ajili ya kututengenezea. Lakini ukijaribu kutizama huyu kijana hakuwahi kupita kwenye mfumo ulio rasmi au kuingia darasani na kufundishwa. Alikuwa kule akafundishwa, akaelewa, na sasa hivi tunamkabidhi vitu mbalimbali. Sisi VETA tulianzisha program ambayo tunaita Recognition of Prior Learning, yani utambuzi wa mafunzo wa ujuzi wa mtu ambaye hakupata kwenye mfumo rasmi. Programu ile ilianza na hadi sasa hivi tuna zaidi ya vijana zaidi ya 50,000 wamepita katika huo mfumo. Na katika kutekeleza hili sasa hivi tumetambua mahitaji yako makubwa sana, na kuna watu wameshaomba kwa ajili ya kufanyiwa urasimishaji. Tuna hiyo programu ambayo tumetaka kufanya zaidi kwa mwaka huu wa fedha wa 24/25. Tuna hiyo program katika mikoa yetu, tunaenda kuiboresha na kuifanya zaidi ili kutambua ujuzi. Na katika kufanya hili pia, hata katika mwaka wa fedha uliopita tuliweza kwenda kwenye mradi mkubwa wa Bwawa la Mwalimu Nyerere, ambao ule mradi kuna vijana wengi sana wameenda kule, wamefundishwa ujuzi na wamefanya kazi nzuri sana. Takriban vijana 1020 na kitu tumeweza kuwarasimisha ujuzi wao. Kwenye SGR tuna vijana takriban 280 tumewarasimisha ujuzi wao. Na sasa tunaenda katika maeneo mbalimbali na miradi mikubwa mingine kurasimisha ujuzi ili yule kijana apate utambulisho, kupata tu cheti cha VETA lakini na utambulisho kwamba anaujua ujuzi fulani, ili aweze kuaminika zaidi na kuweza kupata kazi mbalimbali anazozitaka kuzifanya kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hii program katika mwaka huu wa fedha wa 24/25 tunaenda kuifanya kwa ukubwa zaidi kama tulivyokuwa tunaifanya awali, ili vijana wengi waweze kutambulika na kutambuliwa ujuzi wao waliokuwa nao. Mimi wito wangu kwanza ni wananchi vijana kuja VETA kupata ujuzi. Sisi ujuzi tunatoa ni wa kila aina. Usije ukafikiria VETA ukija utafundishwa umeme, utafundishwa magari, utafundishwa udereva. Hapana. Sisi tunatoa ujuzi wa kila aina. Yaani sijui utaniambia ujuzi gani ambao utaukosa wewe kwetu sisi VETA. Kila aina ujuzi tunaotoa. Na sasa hivi tumekuja na product nyingi za utolewaji wa ujuzi. Sasa hivi watu wengi wanapambana na mafundi simu. Sisi VETA tuna chuo chetu kinatoa ufundishaji wa utengenezaji wa simu na mwisho wa siku uweze kupata leseni za kuweza kutengeneza simu. Lakini mwisho wa siku sasa hivi kuna watu wanachukuliwa hapa nchini kupelekwa nje ya nchi kufanya shughuli za kufanya kazi za ndani na kuhudumia watu. Hiyo pia ni sasa hivi tumeanza kutoa hiyo kozi kwa ajili ya wale watu wote ambao wanaofanya kazi za ndani, lakini pia na wale wanaohitaji kwenda nje ya nchi kufanya hizo shughuli. Lakini pia sasa hivi tumekuja na utaalamu tofauti wa watu wanaohitajika kwenye maviwanda ili kuweza kufanya shughuli kwenye viwanda, kwenye mashine zinazofanyika kazi viwandani. Kwa mimi nipende tu kutoa rai kwa vijana na wananchi waje waweze kupata ujuzi na mwisho wa siku kuweza kwenda kuajiriwa na kujiajiri. Na nia ni kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeona kwamba kuna nia ya kuhakikisha kila kijana anapata ujuzi. Na